Ukisikia neno Black Panther unaelewa nini? Kama huelewi, basi leo kupitia Siri za Kambi mimi nakujuza kila kitu ambacho kinahusiana na neno kama hilo. Miaka ya 1960 kuna baadhi ya watu ambao walihakikisha kwamba wanapambania uhuru wa mtu mweusi kule bara la Amerika, nchini Marekani na nchi nyingine tofauti tofauti. Kupitia Siri za Kambi leo na kukutanisha na baadhi ya watu ambao walitengeneza filamu inafahamika kama Panther in Africa ambayo inazungumzia kila kitu ambacho kilitokea back in days. Lakini pia mimi nikujuze Siri za Kambi, tumeweka kambi leo katika kijiji cha Imbaseni, kata ya Imbaseni iliyoko hapa katika wilaya Arumeru mkoani Arusha. Ni kilomita nyingi sana kutokea chuo cha uhasibu Arusha ambapo ndo headquarters za iaamediatz zinapatikana pale. Na kukutanisha na mzee Peter O'Neill pamoja na Charlotte O'Neill aka Mama C ambao wataenda kutuhadithia au kutupa story nzima ya Black Panther na Panther in Africa, lakini pia walihusika kwenye kupambania uhuru wa mtu mweusi kule nchini Marekani. Siri za Kambi, naitwa Ombeni Kifum, nyuma ya kamera yuko Wanecha. Let's go.
Usikate tamaa. Yeah, usikate tamaa. Hey, maisha yakuwa magumu, usikate tamaa. Yeah, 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 yeah. Usikate tamaa.
Niko tayari na Charlotte Hill O'Neill aka Mama C.
Yes, nashukuru sana.
Habari ya kwako?
Ah, mzuri tu.
Uko vizuri?
Ah, inaendelea vizuri sana.
Mambo yanaendaje? Naona ile
Mimi nafurahi.
unafurahi.
Ndio.
Naona ile culture ya Afrika tunaiona kwa Mama C.
Ndio.
Umekuwa ukipendeza, ukivaa kama unavyovaa, nimekufuatilia toka uko binti mdogo mpaka this time. Nini siri ya hichi kitu ambacho uko nacho, urembo na the way ambavyo una dress na vitu vingine kama hivyo?
Lakini kila kitu ninavaa na ninakuwa mfano ni sio mrembo tu. Kila kitu means something. Kwa mfano, ukiona hii, watu wengine labda watafikiri ni shanga tu, lakini hapana. Hiyo kila shanga ina represent nature spirits, huh?
Yeah.
Now, nature spirits ni kitu sisi as Africans, we've always recognized the wind, huh?
Yeah. Sure.
Hiyo mvua, the oceans, huh? The earth, kila kitu. Na our ancestors. Hmm?
Yeah.
Yes. Kwa Kiswahili ancestors ni
Tunaiwekaje hiyo?
Okay, ancestors na kwa the language of Yoruba, kwa sababu sisi tunakuwa Pan-African au sio? Ancestors ni Egungun.
Egungun.
Aha, Egungun.
Yes.
So hii ni kweli, hii ni kwa sababu ninavaa hii, ninavaa hii, hata ninao tattoos.
Tattoo pia, yeah,
Huh? Na hiyo tattoos kwa mfano hii inaitwa Gye Nyame kutoka Ghana.
Yeah.
Huh? And hii inasema the creator is Ngai, anakuwa kila mahali, au sisi tunasema Olodumare.
Olodumare.
Na hii ni Sankofa. Huh? Sankofa ni kusema, ni ku honor ancestors na kusema ni mzuri sio kusahau hiyo history na lessons ya ancestors. So nina tattoos nyingi, lakini kila
Na kila tattoo ina maana yake hapa maana.
Ndio, hata hii unaona hii Black Panther.
Black Panther.
Yeah, so mimi nakuwa proud to represent Black Panthers.
Yes. Yeah.
Tangu nilikuwa 18 years old. Na sasa I'm 73.
Yeah.
Huh? But I'm still a Panther veteran.
You have that shirt, Black Panther. Sasa tubaki hapo kwanza, kabla tujaingia kwenye Black Panther, kwa sababu tunajua wewe Mama C pamoja na mzee wetu Peter O'Neill ni watu ambao mlikuwa katika harakati ya kugombania ule uhuru wa mtu mweusi kule bara la Ulaya, nchini Marekani.
Yes, yeah. Uh-huh. Ndio. Ndio.
Ningependa kujua origin yako wewe pamoja na mzee au Mr. Peter O'Neill, Na mlikutana vipi mpaka leo tunaona mko pamoja na kuingia kwenye zile harakati za kugombania uhuru wa mtu mweusi?
Ndio. Sisi tulizaliwa America, uko Kansas City. Huh? Na Mzee Peter, my husband, kutoka 56 years, 56 years, y'all. Ndio, alikuwa founder ya Kansas City chapter, Black Panther Party. So mimi nilikuwa secondary school, 18 years old. Na kila siku niliangalia TV na iko habari nyingi ya Black Panthers. So ninasema, nitaenda uko office ya Black Panthers kuangalia wanafanya kazi gani. Kazi ya kweli ni kuangalia polisi kwa sababu polisi wana brutalize watu weusi sana. Huh? Kazi ingine ni kufanya community service. Kwa mfano ku serve breakfast for a program. Sio Kansas City tu, ilikuwa across America. Huh? So sisi tuli provide breakfast kwa thousands of children, of children in particular, kila siku. Pia tunao medical clinics, tunao nani service kwa watu kama family walikuwa prison. Labda hamna transport, so we transport them. Huh? Na government serikali huko US hapendi hii. Huh? Kwa sababu hapendi tukijenga unity. Na hii ni kitu tunajenga. Huh? Na mfano mzuri sana, okay? So sisi tuliondoka kwa sababu wame brutalize Mzee Pete. Na sisi tulisema basi tutaondoka, lakini tutarudi. Ilikuwa 20 years kabla mimi nimerudi huko, nimekaa Tanzania. Mzee bado hawezi kuenda. He's in exile. Lakini anasema hii ni sawa kabisa kwa sababu anafanya kitu anapenda, community service. Yes, ameretire sasa kwa sababu anakuwa 84 years old. He's 84, I'm 73. Lakini kama one of our comrades amesema tutabop until we drop. And that's what we're doing. So, kabla tulienda Algeria, Algiers, Algeria, uko North Africa, kwa sababu hii ilikuwa international section of Black Panther Party. Sisi tulikaa huko kwa 2 years. Halafu watu kutoka hapa wametumwa habari, hamna internet, ilikuwa letters na kitu kama hii, huh? Wanasema karibuni sana hapa.
Mlikaribishwa kwa upendo.
Yes, kwa upendo na pia kwa sababu Rais Nyerere, the father of Taifa, anapenda Pan African. Na sisi tulikuwa Pan African. Sisi tulikuwa African kutoka diaspora, lakini sisi tunakuwa Africans.
Ya, tuzungumze ishu ya miaka yako 19 ulioishi bara la Amerika kule nchini Marekani. We know that ulikaa kwa muda huo, lakini tungependa kufahamu kabla ya kutoka kwenda nchi nyingine ambazo ulienda mpaka kuja Tanzania, maisha ya miaka 19 yale yalikuwaje kule Marekani?
Ilikuwa nzuri sana kwa sababu mimi nimependa kuenda shuleni. Mama na baba yangu walikuwa mzuri sana. Community yangu ilikuwa mzuri sana. My community ilikuwa watu weusi tu. Na mimi sijapata experience na wazungu until I was 18 years old, 17 years old. Huh? Na sisi tuliweza kupata kila kitu uko community, huh? Chakula organic. Siku hizi wanasema ni organic, lakini zamani tulisema chakula tu.
Chakula.
Our schools, huh? Shule, Hata polisi walitoka community yetu. So kwa sababu hii haja beat people, huh? No, haja, ilikuwa life mzuri sana, lakini kwa sababu it was a poor community, so hii ilikuwa mzuri mahali kwa a Black Panther kufanya kazi.
Ilikuwa life nzuri.
Na watu wengi hajui Black Panther ilikuwa many places America, lakini pia ilikuwa Black Panther India, ilikuwa Black Panther kwa white community in Appalachia, ilikuwa Black Panther ingine New Zealand, the Maoris, ilikuwa ingine uko England, UK, huh? Kwa sababu watu wali honor hiyo kazi tulifanya ni kubwa mpaka sasa.
Ni kubwa. Kubwa sana. That's why tunaona pia kuna vitu vingi ambavyo mlivifanya, tutavizungumza pia hapa kupitia Siri za Kambi na mtu anaweza akaelewa nini ambacho tunakizungumza. Mtu akisikia tu harakati za kupambania uhuru wa mtu mweusi kule kwenye bara la Amerika nchini Marekani, anaweza akachukulia simple au akaona ni kitu ambacho kilifanyika tu kikapita. Mama C pamoja na Mzee Peter O'Neill ni watu ambao walipambana kuhakikisha kwamba sisi kama Afrika au Watanzania tunapata uhuru wetu tukiwa bara la Amerika na nchi nyingine zote, bara la Ulaya na sehemu nyingine tofauti tofauti. Unaweza ukashare experience kidogo, zile harakati mlizokuwa mnazifanya, mambo yaliendaje na ni vitu gani ambavyo mlivipitia uwezo ukavisahau?
Yes, sisi tulijifunza kitu nyingi wakati tunakuwa Black Panther hata mpaka sasa. Na watu wengi wanafikiri, oh, kama umezaliwa Amerika au mahali ingine labda huwezi kuwa African, lakini hapana. Huh? What did Nkrumah say? Nkrumah amesema, it doesn't matter where you were born, you are African.
Yeah.
Na hata Rais Nyerere amesema hii. So wakati tuliingia Tanzania, ni watu wengi hata kutoka TANU. TANU ilikuwa kabla CCM.
TANU ni muungano wa, yeah, CCM. Before CCM tulikuwa na TANU.
Yes, na wamekaribisha mimi na mzee. Wanasema, ah, unakuwa freedom fighter, unakuwa exile, karibu sana.
Yeah.
Fanya kazi yako hapa. So tulianza kufanya hii, brother. Na pia unajua DNA testing, unaweza kupata DNA testing.
Yes.
Na kwanza wamefanya DNA testing yangu, wanasema family yangu ilitoka West Africa, right?
West Africa.
Lakini nimefanya test ingine inaitwa divination. Huh? Na wakati wamefanya divination, wanasema family yako, the fathers wanatoka hapa Tanzania.
Tanzania. Yeah.
Na tangu mimi nimeingia Tanzania, watu wengi wanasema we ni Masai.
You are Masai.
Watu, yeah, watu wengi Masai wamesema hii, huh? Na ninasema, ah, labda ni kweli, kwa sababu napenda utamaduni ya Masai sana.
Utamaduni wa Kimasai. That's why una dress hivi pia tunakuona the way ambavyo you look, you are looking, it's like Masai.
Yeah, hata the way I wear my hair, hata nimechanja kila kitu. Ha, ninasema basi nafikiri I'm Masai na kwa nusu na ingine ni kutoka West Africa, lakini watu wengi weusi tunatoka mahali nyingi hapa Afrika, na kwa sababu so much history imepotea because of the slave trade, hatuwezi kujua sana, lakini I know I come from Masai.
Kutoka West Africa. Yes. Yeah.
I know I come from Ghana, na Nigeria, na Mali, na Cameroon, na Congo. Hey, so I'm African kabisa.
You're African.
Lakini wakati nimefika Tanzania na ninajua hapa ni nyumbani kabisa, my mind just Open up, imefungua.
Yeah.
Nimejaribu ku practice culture hapa kila mahali, hata wakati tunakaa Dar es Salaam, I just wore kanga. Now I would go in the city and watu wanaangalia angalia. Na later someone told me, "You dress like a woman who lives in the Porini."
Yeah, sure.
Na ninasema sawa.
Sawa kabisa.
It's okay. Na mpaka sasa nina style yangu. Zamani nina dreadlocks mpaka hapa na watu wanaangalia kwa sababu
You have dreadlocks kipindi cha nyuma.
Yes, I had dreadlocks for 35 years. Na zamani wakati nimeanza dreadlocks 1985 ilikuwa mimi tu hapa Arusha. Huh? No other person. Well, men had dreadlocks, but I was the only woman. Hmm? And watu wanaangalia, kwa nini huyu mama anavaa dreadlocks na anafanya kazi na municipal, anafanya kazi na district, hata anafanya kazi like, na regional.
And they appreciate you.
Kwanza hapana, kwa sababu you know why? Zamani ilikuwa watu wamepata shida na and with their mind, and they would wear little dreadlocks na wanaweka mafuta na nini na wanasema huyu mama is very smart. So mimi najaribu ku change that mindset by the way I dress, by the way I talk, all of that, by the sacred path I walk. So that's one of my missions. And through my music, you know I'm a musician.
Yeah, you're a musician.
Yes.
Now your mom also is a musician, I know that.
Yes. But I play traditional strings.
Safari ya kutoka Marekani kuja Tanzania. Na unasema before hamjaja Tanzania mlipita Algeria.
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 North Africa.
North Africa. Mkaja Tanzania, mkatua Dar es Salaam. Ningependa kujua safari ya kutoka kule Marekani mpaka kupita Algeria mpaka kuja kufika Tanzania ilikuwaje na nini hasa ambacho kiliwafanya mkaondoka kule?
Okay. Wakati tulitoka America na tulienda Algeria kwa sababu ilikuwa international section ya Black Panther Party na serikali huko walipenda liberation na ilikuwa liberation fighters kutoka all over Africa, hata South America, hata North Korea, hata North Vietnam. Na sisi tulifanya kitu pamoja, ilikuwa kama we were ambassadors.
Yes, of Black Panther.
Yes, we were ambassadors ya Black Panther. Na ilikuwa watu in exile there. Ilikuwa, excuse me, Kathleen Cleaver, Eldridge Cleaver, Sekou Odinga, watu wengi tena na sisi ilikuwa maybe 30 people. So tulifanya kitu huko kama ambassadors, kama African Liberation Ambassador, ANC, walikuwa huko, SWAPO, you name it.
Ambassador Black Panther.
We were there.
Watu walikuwa wengi.
Yeah, and it was beautiful, brother, kwa sababu by then I was 20 years old. Had never been out of the States. Hii ilikuwa mara ya kwanza nimeshangaa kweli, lakini ilikuwa mzuri sana, Ha?
Sana.
Lakini kama nimesema, watu hapa Tanzania wanakaribisha sisi kusema, "Please try here for your life." Wakati nimetoka ndege and I breathed the air, huh? I touched the ground, huh? I said, "I am home. Hapa ni nyumbani."
Hapa ni nyumbani. This is your homeland.
Yes, this is my homeland.
Tanzania is your homeland. Yes.
Yes. Na watu wanafurahi sisi tulifika hapa Tanzania. Kwanza tulikaa Dar es Salaam for karibu 2 years.
Years.
But it was too hot. Huh? Mzee kila saa anakuwa amepata mgonjwa na nini. So wakati tulifika Arusha, na hali ya hewa ilikuwa very cool, very nice, very fresh.
Kwanza tulikaa Ngaramtoni for I think 6 years.
Ngaramtoni.
Halafu tulikaa hapa Imbaseni na tulianza kujenga nyumba ya kwanza ilikuwa huko, lakini it was not that big. Huh?
And this is empire.
Well, I don't know about empire, but it's nice.
This is big empire.
Huh?
Yeah, sure.
Tulianza ku plant miti kila mahali. We had so many chickens na sungura na cows na mimi nimejifunza to milk cows. Hii ilikuwa mara ya kwanza. Have you milked cows?
Naweza kufanya nafanya.
Okay.
It's like ni kitu ambacho kinaonekanaga like kama ni kitu cha asili.
Hii ilikuwa kazi yangu kila siku, morning na evening.
Evening.
And bustani kubwa na ilikuwa mimi kufanya bustani.
Bustani.
Yes, I would be there all day. I loved it. Hata unajua unaweza kupata kitu hapa inaitwa calluses kwa
Yeah. Kwa ajili ya kufanya hizo kazi pia.
huh?
It's like kama sugu fulani, sugu kwa ajili ya kufanya hizo kazi na nini.
Ndio. Ndio, jembe na nini, lakini mimi nimefurahi kuona hii nasema kwa sababu I work hard.
Yes. Jembe, yes. You are strong. Yeah.
Huh?
Yeah, sawa. Bado tuko na Mama C. Tunamfahamu kama Charlotte O'Neal ambaye yuko hapa katika kijiji cha Imbaseni. Ni wilayani ya Arumeru mkoani Arusha. Siri za Kambi tuko hapa kuendelea kujua vitu vingi sana ambavyo ameweza kuvifanya na mume wake wa ndoa kabisa, Mzee Peter O'Neal ana miaka 84, lakini Mama C ana miaka 73. Ni watu ambao walishiriki katika kupambania uhuru wa mtu mweusi kipindi hicho cha mwaka 1960. Tukasema sio mbaya kama tukiwa nao leo kuhakikisha kwamba tunazungumza vitu vingi sana. Kuna filamu ya Panther in Africa pia tunaenda kuizungumzia hapa na kila kitu unakifahamu kupitia Siri za Kambi. Mama C, kuna taarifa zinazungumza kwamba kipindi ambacho mnakuja Tanzania, marehemu na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndo mtu ambaye alioinvite kuja Tanzania. Ni kweli na ilikuwaje?
Yes, kwa sababu I may invite all Africans. I have so much respect. Alikuwa hero zetu kwa duniani, kwa Africans. Na amekaribisha watu weusi and other people with good hearts. Anasema kama unataka kusaidia kujenga taifa, karibuni. Lakini wakati tulifika hapa Tanzania, watu wengi kutoka TANU, na labda watu hajui TANU ilikuwa kabla CCM, ha? Wanasema karibu sana, karibu kufanya kazi yetu, kwa sababu unakuwa freedom fighters kutoka Amerika, na sisi tulifurahi sana mpaka sasa.